And wait patiently.
Na wanasubiri kwa uvumilivu.
And as they are waiting, one of the things they do, they go on a rough surface
Na wanapoendelea kusubiri, moja kitu ambacho wanakifanya, wanaenda katika sehemu ambayo haiko vizuri
and remove the old clothes.
na kuanza kukwangua zile kucha zile za zamani ziweze kuondoka,
They remove the beak,
na wanaondoa ule mdomo ule wa zamani,
the old one, because it's no longer catching the prey.
kwa sababu hauwezi kuendelea kukamata tena mawindo.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when they remove it, they feel pain, yes.
Kwa hiyo wanapoondoa wanajisikia maumivu, ndio.
And so when their feathers are no longer taking them to greater heights,
Na yale mabawa yao wanaposhindwa kuwapeleka vimo vya juu,
and it cannot help them to hold the prey,
haiwezi kuwasaidia tena kuweza kukamata lile windo.
they go and remove the old feathers.
Wanaondoa yale mabawa ya zamani
And then they will stay there, waiting upon the Lord to renew their feathers, to renew their claws, to renew their beaks.
na watakaa hapo wakimsubiri Bwana kuweza kurejesha mabawa yao, kufanya upya makucha yao, kufanya upya ile midomo yao iliyochongoka.
When it is fully renewed, and
Na wanapokuwa tayari imeshafanywa upya, wanajaribu kuruka na wanagundua kuna nguvu.
they try a flight and they discover there is fresh power,
Ukiwa umejawa na nguvu, ukiwa umejawa na upako,
full of anointing, that every program, every activity, everything that you have purpose to do, may it come to pass.
kwamba kila ratiba, kila shughuli, kila kitu ambacho umekusudia kufanya kikatokee,
May God's glory be seen in your life.
utukufu wa Mungu kaonekane katika maisha yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
May you go and enjoy fresh, fresh anointing.
Uende na kufurahia upako mpya, upako mpya mpya.
Fresh, fresh, fresh. Enough is enough.
Inatosha sasa.
We cannot depend on yesterday's sermon.
Hatuwezi kutegemea ujumbe wa jana.
We want to hear from God.
Tunataka kusikia kutoka kwa Mungu.
An eagle does not eat a leftover.
Tai huwa hali mabaki.
You don't need to feed your people with leftovers.
Hauhitaji kuwalisha watu wako mabaki viporo.
Give them fresh food.
Wape kitu kipya.
Give them fresh food.
Wape chakula kipya.
Why?
Kwa nini?
You have rested this one week.
Kwa sababu hapo umepumzika wiki moja.
You've been waiting upon the Lord.
Umekuwa ukimsubiri Bwana.
As you get out of here, you will mount up with wings like an eagle.
Unapotoka hapa utaruka na mabawa kama tai.
You are not going to remain the same again.
Hauendi kubaki kama ulivyo.
From this conference, you can never ever remain the same again.
Kuanzia kongamano hili huwezi kamwe ukabaki kama ulivyo.
Why?
Kwa nini?
You've been before God.
Umekuwa mbele za Mungu.
You've been before your Father.
Umekuwa mbele ya baba yako.
May He renew you.
Na amekufanya upya.
May He take you to greater heights.
Akupeleka katika kimo cha juu.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Why do you remain the same?
Kwa nini unabaki vile vile?
Why?
Kwa nini?
I cannot afford
Sipo tayari
to remain the same.
kubaki vile vile.
When I was preparing, I was in my prayer room.
Nilipokuwa naandaa katika chumba changu cha maombi, mke wangu akanipigia
My wife goes, and I locked both doors.
na nikafunga milango yote na nikarejea chumbani kwangu.
And I go to my room and I took time and I said, God, I am going to Dar, then Morogoro.
Nikawa nimechukua muda. Nikasema, Mungu, ninakwenda Dar, pia Morogoro.
Lord, I don't want to go there to pass time.
Bwana, sitaki kwenda kupoteza muda kule.
Not at all.
Sio kabisa.
Help me, God.
Nisaidie Mungu.
Refresh me, God.
Nifanye upya Mungu.
Empower me, God.
Nipe nguvu Mungu.
And I want to assure you, in that room, I felt the presence of God.
Na nataka kuwapa uhakika katika kile chumba nilihisi uwepo wa Mungu.
Can't just pass time.
Sio kupoteza tu muda.
This is not an event.
Hili sio tukio tu.
This is a place where you meet God.
Hapa ni mahali ambapo unakutana na Mungu.
This spirit of tiredness must go.
Hii roho ya uchovu inabidi iondoke.
It must go.
Lazima iondoke.
And I want to say,
Na nataka kusema,
I admire you people of Kisaki.
Naonea shauku sana nyinyi watu wa Kisaki.
There is something God has done here
Kuna kitu Mungu amekifanya hapa
that is going to turn Tanzania around.
ambacho kinakwenda kugeuza Tanzania.
Can I tell you,
Naweza kuambia
God
Mungu
does not begin from the city.
aanzagi katika jiji au mjini.
He begins in Nazareth.
Mungu alianza Nazareti,
In a place people say, can anything also come from Kisasi?
mahali ambapo watu wanasema, je, kuna kitu chema kweli kinaweza kikatoka Kisaki?
Yes.
Ndiyo,
Our God is a God of Kisaki, is God of Dar es Salaam City, is God of Nairobi City, God of Kampala City.
Mungu wetu ni Mungu wa Kisaki, ni Mungu wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, ni Mungu wa jiji la Nairobi, ni Mungu wa jiji la Kampala.
He is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele.
When people say, can anything come from Nazareth?
Watu wanaposema kama kuna kitu chema kinaweza kikatoka Nazareti,
Jesus comes to the man who is speaking like that and said, Nathanael, I saw you under the fig tree.
Yesu anakuja kwa Nathanaeli anamwambia, nilikuona wewe ukiwa chini ya ule mti wa mtende.
And Nathanael said, Rabbi, how did you know me?
Nathanaeli akasema, Rabi, umenijuaje?
Don't let this fire die.
Usifanye moto ufe.
Chairman, this meeting
Mwenyekiti, huu mkutano
should not be the only meeting that brings you people together.
hautakiwi kuwa mkutano pekee ambao unawakusanya nyinyi watu pamoja.
Aim at meeting together as often as you can.
Mkusudie kukutana mara nyingi vile mnavyoweza, hata siku moja.
Even one day. Meet together and pray.
Mkutane pamoja na kuomba,
Meet together and seek God.
mkutane pamoja na kumtafuta Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
You are going to see what will happen in this country.
Mnakwenda kuona kitu gani kitatokea katika taifa hili.
East African revival started in Rwanda, somewhere in some lousy place.
Uamsho wa Afrika Mashariki umeanza kwa Rwanda katika sehemu fulani ya ovyo ovyo tu,
And it started by just a man
na ilikuwa imeanza na mtu mmoja tu
called Joe Church, who came to Kampala after things were not working in Rwanda.
ambaye alikuwa anaitwa Joe Church, ambaye alikuja Kampala baada ya vitu kutokuwa sawa huko Rwanda.
And while he was resting in Namirembe guest house,
Na wakati amekuwa alipokuwa mpumzika katika nyumba ya kulala wageni na Mrembe,
a man called Sibambi, who was a veterinary officer in Entebbe,
huyu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sibambe, ambaye alikuwa yeye anashughulika daktari wa wanyama,
who used to ride his bicycle from Entebbe to Kampala town
ambaye alikuwa anaendesha basikeli kutoka Entebbe kwenda Kampala
to preach the gospel.
kuhubiri Injili.
He even sold his bicycle because of the gospel.
Aliuza hata basikeli yake kwa sababu ya Injili.
When he met Joe Church in Namirembe guest house,
Alipokutana na Joe Church katika nyumba ya kulala wageni na Mlembe, waliomba pamoja, na kukawa kuna hiyo nguvu katika hiyo maombi.
they prayed together. And there was such power in that prayer. There was an anointing which came, which sparked fire.
Kulikuwa kuna upako ambao ulikuja, ambao uliachilia moto, na ndio
And so Joe Church went back to Rwanda and started a movement.
Joe Church akawa amerudi Rwanda na akaanzisha harakati,
And fires started catching the whole Rwanda,
na moto ukaanza kushika Rwanda nzima,
crossed into Uganda, came to Tanzania.
ukafika mpaka Uganda, ukaja Tanzania.
Bwana asifiwe.
Amen.
There was such fire.
Kulikuwa kuna sio rahisi, lakini asante sana.
But thank you so much. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us sit down as I finish this session.
Naomba tukae ninapomalizia kipindi hiki.
Now, Jesus understands tiredness.
Yesu alielewa kuhusu uchovu.
There are moments when he does ministry
Kuna wakati ambao anafanya huduma
and people still need him.
na watu bado wanamhitaji, watu bado wanataka zaidi.
People still need more. The Bible says he could withdraw.
Biblia inasema Yesu aliweza kuondoka
He goes to the mountain place
na anakwenda sehemu ya mlimani kwenda kupumzika.
to rest. Prayer is resting before the Lord.
Maombi ni kupumzika mbele za Mungu.
People are like, teacher, we still need more. Teacher, we need more.
Watu wapo kama mwalimu, tunataka zaidi, tunataka zaidi.
Jesus could withdraw.
Yesu aliweza kuondoka na kuachana nao,
And he said to his disciples, come aside by yourself to a desert place
na aliwaambia wanafunzi wake, njooni huku nyikani na muweze kupumzika kidogo,
and rest a while. For there were so many people coming and to him,
Kwa maana walikuwa watu wengi ambao walikuwa wakimjia,
coming and going to him.
wakija na kimwendea,
And they did not even have time to eat.
na hawakuwa hata na muda wa kula.
So they departed from them
Kwa hiyo waliondoka kutoka kwao
to a solitary place
kwenda katika sehemu iliyojitenga,
in the boat by themselves.
wakiwa katika boti wao wenyewe,
According to Mark 6 verse 31-32.
katika ile Marko 6:31-32.
Jesus, your master,
Yesu Bwana wenu alipumzika, alipumzika,
rested. He rested. He avoided burnout.
aliepuka kuchoka.
Man of God, don't burn out.
Mtu wa Mungu usichoke kiasi cha namna hiyo ya kukata tamaa.
Even our Savior, being God,
Hata Mwokozi wetu kwa kuwa Mungu
was aware of human limitations.
alitambua mipaka ya kibinadamu,
He never seems to be in a hurry.
hakuonekana yupo katika haraka,
He didn't work 24 hours a day.
hakufanya kazi masaa 24 kwa siku.
Even as more as we know that people were overcrowding around him
Hata tunavyojua kwamba watu wengi walikuwa wakimsongasonga kusikia jumbe zake nzuri,
to hear his good message, to receive healing, to receive miracles, still he would withdraw
kupokea uponyaji, kupokea miujiza, bado aliweza kuachana nao kwenda katika sehemu ya nyika kwenda kuomba.
into the wilderness to pray. You need a retreat.
Unahitaji kutoka, unahitaji wakati ambao unakuwa peke yako na Mungu, unakuwa peke yako na mke wako, unakuwa peke yako na wachache wenu, na mnachukua muda mbele za Mungu.
You need a moment where you are alone with God, where you are alone with your wife, where you are alone with a few of you, and you take time before God. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's not only praying and fasting that you go aside.
Sio tu kufunga na kuomba unajitenga.
You can go aside like you, the bishops.
Unaweza ukajitenga kama maskofu,
You go and enjoy yourself.
mnaenda na kufurahia nyinyi wenyewe, mnajifurahisha,
Eat something good.
mnakula kitu kizuri
And just meditate upon the goodness of the Lord.
na kutafakari wema wa Mungu
And look at how God is good.
na kuona namna gani Mungu amekuwa mwema.
You share with each other.
Mnashirikishana ninyi kwa ninyi.
The end of last month,
Mwisho wa mwezi uliopita,
our national leadership,
uongozi wetu wa kitaifa
we moved to one of the places in our country called Mubende
tulikwenda katika eneo moja kule katika taifa letu, nchi yetu inaitwa Mubende,
with our wives. Me, I didn't go because my wife was not feeling well.
na wake zetu. Mimi sikuenda na mke wangu kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri.
So they were all there with their wives
Kwa hiyo wote walikuwa kule na wake zao kwa siku 3.
for 3 days. Not to fast.
Sio kufunga, hapana,
No. But to reflect on God's goodness.
kutafakari wema wa Mungu na kushirikishana, kuona kitu gani Mungu anafanya,
Just share together. See what God is doing. Eat and drink.
kula na kunywa,
Take a walk in the gardens.
kutembea tembea katika bustani,
Reflect of the beauty of God.
kutafakari uzuri wa Mungu.
Do you know why a Mzungu pays money to come and see your elephants here?
Unajua kwa nini mzungu analipa fedha kuja kumuona tembo wenu hapa?
He wants to refresh his brain.
Anataka akili yake iweze kufanywa upya.
He wants to deprogram all the congestion of the city of their country.
Vile vitu vyote, foleni na nini, tabu zote za jiji anataka aziondoe
He wants to remove it by just seeing a lion. Oh my God.
kwa kumuona simba. Oh Mungu wangu, ah Mungu wangu, oh Mungu wangu, muone.
Oh my God. Hey, look at the, oh my God. They are refreshing.
Wanafanya kitu kipya,
Men and women of God.
wanawake na wanaume wa Mungu.
God rested.
Mungu alipumzika, Yesu alipumzika.
Jesus rested. Who are you not to rest?
Wewe ni nani ambaye hutaki kupumzika?
Me, every Monday, my phone is off.
Mimi kila Jumatatu simu yangu nazima,
I'm right in my house, relaxing around.
nipo katika nyumba yangu nimetulia.
So if I'm to take a walk,
Kwa kama nataka kutembea,
hata habari ya kifunguo ya gari hiyo tupa huko. Eh? Now walk, stretch my legs,
natembea, nanyosha miguu yangu,
relax. Because the whole week you've been preparing for sermon and then you preach tired.
kwa sababu wiki nzima umekuwa ukiandaa jumbe na kuhubiri na umechoka.
Monday.